Karibu tena kwenye hii tutorial. Tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza poster, fashion poster simple yenye kupendeza kama hii. Fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Ukitaka pia kujifunza material yapo chini kwenye description, nenda ka download na practice jinsi gani ya kujifunza. Fuatana nami, ukiona it's much valuable kwako, basi usisahau kushusha like, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kusupport hii channel. Basi fuatana nami hadi mwisho wa hii tutorial. Utakapokuwa umekuja, njoo ufungue kwanza, tutakuja kuanza new project and then hapa nitakuweka 1080 1080 ndio vipimo vyangu kwenye pixel resolution nitaweka 300, nita click OK. Alafu hii hapa nitakuja nitaifunga. Kwa hiyo nikishabaki hapa hivi, nitakachokuja nitakuja kwenye material yangu ambapo nimeweka, nitakuja nita drag kwanza hii picha ya kwanza ambayo nimedownload tu mtandaoni, na unaweza ukaenda kudownload nyingine au ukatumia nyingine, it's fine. Nitakachokuja kukifanya kwa hiki hapa, nitakuja nitashika shift and then nita resize and then kisha resize kama hivi, nitakuja kidogo nita resize hivi, it's nice good kwangu, yep. And then nikishamaliza kuresize kama hivyo, nitakachokuja kufanya nitajaribu kuilock and then nitakuja kwenye hii hapa panel, nitakuja nitachagua curve. Nikisha click kwenye curve nitakuja nita add black. Kwa hiyo niki add black, lengo langu ninataka idarken kwenye hizi sehemu za pembeni and then kule ije ing'ae. Kwa hiyo nita darken kama hivi. Nikisha darken kama hivi, mimi nitakachokuja kufanya pia nitafanya kitu kina clip and mask kwamba i affect to layer. And then ikisha clip kama hivyo, nitakachokuja kufanya nita click kwenye hii hapa kitu, alafu nitakuja nita click kwenye brush, kwenye hii mask, alafu nita click letter B kwa maana ya brush, and then hii brush yangu mimi nitakachokuja kufanya nitakuja nitaongeza size kidogo kama hivi inavyoonekana, alafu opacity 16 mimi nimeridhika nayo, and then nitakuja nitajaribu kubrush kwenye haya maeneo huku. Hakikisha umeweka black, hakikisha umeweka black huku ipo juu, and then nitaanza kushade kwenye maeneo kama haya. Yes, kule imedarken, alafu huku nataka ing'ae hapa usoni au kwenye maeneo ambayo unahisi yangeleta mwanga, yani kama mwanga anatokea hivi, alafu huku, kwa hiyo I wish kuonekana imeng'aa vizuri. Yes, nikishafanya kitu kama hicho nimemaliza. Nitakachokuja kufanya nitakuja sasa nitatengeneza ka rectangle fulani, nita click P au P hapa ili nipate pen tool, alafu kwenye hii pen tool mimi nitakachokuja kufanya nitakuja nitabofya hapa, nitabofya maeneo haya, point yangu ya kwanza, nitakuja kwenye point yangu ya pili, nitakuja hapa nitabofya hapa karibia na shati lake hapa, point yangu ya tatu, alafu nitakuja nitamalizia hapa. Nitakachokuja kufanya nita click hapa kwenye fill and then nitaondoa rangi, nitaondoa fill yani ndani yake, alafu nitakuja nita add stroke kwa kiwango kidogo, alafu hii stroke yangu nitakuja nitaipa white color. Nikishaipa white color nitaizoom kidogo nione inafikia wapi, and then nitakuja pia nipunguze tena kwa lengo ni kuja kupata tu matokeo mazuri. Yes, likiwa kubwa sana likupe matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi nabalansia kidogo. Hizi hapa nije niweke hata moja hivi, alafu ni int. Bado likubwa, nimeweka 11. Nitakuja nitapunguza alafu nita enter. Nimeweka moja alafu nita preview nione. Okay, it's nice. Nikishaweka kitu hicho just moja, nitakachokuja kufanya nitakuja nita right click kama hivi, nitakuja kwenye blending option, lengo ni kuja ku add glow effect. Kwa hiyo nita click kwenye outer glow. Outer glow kwa vile mimi tayari rangi nilikuwa nishafanya nimeseti, unaweza ukakopi hizi color code ambazo hizi color code ni FCFF00. Kwa hiyo then mimi nita click kwenye color code kama hivi and then nitakuja nitabalansia size. Mimi nimeridhika nayo bado. Yes, nitaweza nikaweka kwenye hiyo size au nikaja nikapunguza hii size, alafu speed nikaja nikaipunguza pia kidogo speed kama hivyo, it's good. Kwa hiyo unaweza ukakagua hivi vipimo. Opacity nimeweka 100 and then speed nimeweka 13, size 49, vitu kama hivyo. Mimi kwangu nimeridhika nayo, nitakuja nita click okay. Nikisha click OK kwenye hiyo part, kwa vile nimeweka outer glow, inabidi sasa nije niondoe huku kwa mbele. Nitakachokuja kufanya, nita click kwenye ile layer yangu and then nitai unlock. Nitakachokuja kufanya, nitakuja nita click kwenye select, alafu nita select subject.
Lengo la kuselect subject ni kuja kufanya ili nitakapofuta hapa nipate matokeo mazuri. Nitarudi kwenye hii shape yangu, and hii shape yangu nitakachokuja kufanya itabidi ni convert sasa, ni convert into smart object. Naweza nika rasterize au convert to the smart object kama hivyo, and then kisha convert kwenye smart object, alafu nimeselect hapa select, nitakuja kwenye lasso 2. Nikija kwenye lasso 2 itanilazimisha kwamba this smart object must be rasterized. Nita rasterize kama hivyo, and then nitakuja nitafuta hivi. Nikishafuta hiyo ionekane kule imepita kwa nyuma, and then nitakuja nita click deselect kama hivi, alafu nitakuwa nimepata kitu kama hiki. Sasa kitu kingine, ili tupate effect nzuri na muonekano mzuri ambao utapendeza, itabidi sasa tuje tuweke easy glow effect. Nitakachokuja kufanya, nitakuja kwenye hii part, and then nikisha click nitakuja nita add solid color. Alafu solid color yangu nitakuja nitaweka zile color code ambazo nilicopy kule, ambayo ni FC, yani color code ambazo tulitumia kwenye glow effect, and then nitakuja nita click OK. Nikisha click OK hapa nitakuja nita change mode, nitaweka kwenye kitu kinaitwa overlay. Nikishaweka kwenye overlay, unaona the way ilivyokuwa ikimulika, and then mimi nitakuja nita click control I kuinverse, alafu nikisha control I kuinverse nitakuja nitatumia brush sasa kubring kale ka lights kwamba ka affect eneo gani. Nitakuja kwenye brush kama hivi, and then kwenye brush itabidi sasa tuje tu control na opacity kidogo, alafu kwenye opacity sasa njoo change hapa color huko ikae white, alafu ikishakaa white njoo sasa tafuta maeneo yako mazuri, control kwanza opacity kama hivyo, mimi nimeweka just 24, alafu utaona kwamba hapa kale ka right kalikuja kwa affect haya maeneo, alafu na huku pia unaweza ukaja ukapunguza size tena ukasema hii hapa pia ilikuja ika affect kitu kama hiki, and then unaweza ukaja ukapunguza tena opacity tena hapa hivi hadi 11, and then njoo ongeze size ya brush yako, alafu njoo shade haya maeneo, and then njoo hata kwa huko chini sema hii lights ilikuja ku affect hadi nguo yake kama hivi haya maeneo. Utashade hadi pale utakapokuwa umepata kitu kizuri, hadi pale utakapokuwa umepata kitu kizuri. Tuko pamoja? Yes, kitu kizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona glow effect imekuja ika affect kwenye kitu kama hicho. And then tukishamaliza kitu kama hicho, unaweza ukaja ukaroki hizi zote layer, ukaziroki tu vizuri, ukaroki. Sasa tulichobakiza ni kuja kuadd detail zetu ambazo zitafaa kwa ajili ya hii poster. Kwa hiyo detail unakuja tu una copy zile detail zako ambazo kama utakuwa ushaziandaa. Mimi nilikuwa nishaziandaa hapa. Kwa hiyo nitakuja nitaziweka maeneo haya. Na kwa vile ziko hapa, nitakuja sasa nitazigroup, alafu nitazipandisha kwa juu ili zisiwe affected na ile glow effect. And then nitakuja nitaadd pia logo, nitakuja nitadrag kama hivi, nitakuja nitaiposition sehemu ambapo mimi ninaona itakaa sawa. Kwa nita position kwenye upande huo. Yes, good. Utaona sasa hii hapa smartness starts here na description yako vizuri. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutengeneza simple fashion logo. Kama kuna simple fashion poster, na kama kuna kitu umejifunza hasa kwenye upande wa glow effect, jinsi gani unaweza ukatengeneza picha yako ukapata poster nzuri ya kupendeza, basi ndio hivyo. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike na kuzidi kusupport channel yangu. Tukutane kwa wakati mwingine. Jina langu linaitwa Motoka, na kwa wale ambao mnataka kujifunza guys, tembelea tuvuti yetu ya www.epenq.com kwa ajili ya kununua kozi yetu. Tukutane kwa wakati mwingine na Mungu akubariki.